Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia jambo fulani la msingi hapa. Mnafahamu chungwa? Chungwa lina vitamini C ndani yake. Chungwa hilo, yaani jinsi lilivyo kwamba tayari hili ni chungwa, limepitia hatua za kichungwa, kama ni chungwa hili hapa. Chungwa, ndani ya chungwa kuna kitu kinaitwa vitamini C ndani ya nini? Ndani ya chungwa. Haihitaji maombi, haihitaji kuliombea chungwa ili liwe na vitamini C. Tayari kwa kuwa ni chungwa halali, linayo vitamini C ndani ya nini? Ndani yake. Ndoa ikifuata utaratibu huu ambao nimeusema hapo, tayari inaitwa ni nini? Ndoa takatifu. Madamu ukubali umekuwepo kwa wazazi na wana nani? Na wanandoa, tayari inaitwa ndoa takatifu. Maneno watakao watamka watu ambao wako mahali pale kwamba mbarikiwe na Mungu, ndoa yenu ni halali, maneno hayo yanatosha. Hakuna ombi la kubariki ndoa linalozidi ombi la baba mzazi. Narudia tena, halipo ombi la askofu, la mchungaji, la mtu yoyote mwingine, kiongozi wa dini ambaye anaweza akaifanya ndoa kuwa takatifu kuliko nani? Kuliko mzazi. Mzazi anapotoa baraka zake kwamba nakubaliana, tayari hiyo ni nini? Hiyo ni ndoa takatifu. Kwa mfano mdogo huu hapa hivi. Mimi nilipofika hatua ya kuoa nilisoma hapa. Mimi kama mimi nilisoma wapi? Nilisoma hapa. Niliposoma hapa nikaoa kwa mtindo huo. Nikafuata utaratibu huo wa kuoa kama ilivyoandikwa mahali hapa. Nikiwa kijana tu. Nilipooa, kwa hiyo mimi ndoa yangu kwa kweli sikuja madhabahuni hapa. Naongea kama askofu. Sikuja wapi madhabahuni kuja kufunga ndoa. Sikuja mimi sijafanya hivyo ndoa yangu. Niliposoma hapa nilifanya vile vile. Lakini kanisa ndoa yangu hawakuitambua. Nilikuwa mwalimu wa kwaya, nilikuwa mkuu wa huduma, nilikuwa mkuu wa kundi na vyeo ndani ya vitabu vingapi? Vitatu. Mwanamke pia ambaye nilimchumbia na ambaye sasa tayari nimemuoa sasa, na yeye pia ndani ya kanisa alikuwa mhazini. Sasa ndoa yetu ikaonekana ya kwamba ndoa hii ni haramu, haitambulikani. Ukweli mimi nilifanya kwa makusudi. Niliposoma Biblia nikaamua nataka nifanye kwa makusudi ili nitoe funzo kwa vijana wengine ndani ya kanisa, vijana ambao ni masikini kama mimi, ambao wanashindwa kuoa kwa sababu ya umasikini. Mimi ni kijana masikini ndani ya kanisa, nahitaji niwafungulie, niwaonyeshe mfano wa kuoa. Nikafanya hivyo mimi. Unajua sherehe yangu haikuwa kubwa sana. Niliandaa sherehe ndogo sana tu ya kawaida kabisa, na baadhi ya watu nikaalika wakawepo mahali pale, na wala mimi sikuhitaji ndoa yangu iwe na zawadi. Nilikataa zawadi. Nakumbuka dada yangu alileta kitabu kama hiki hapa, akaweka wapi? Akaweka pale mbele, ili sasa watu watoe nini? Sasa watu watoe nini? Zawadi. Nikamwambia hapana, rudisha wapi? Rudisha huko. Na muda ule niko masikini. Unajua ndoa za leo ni biashara. Na ndio maana mandoa ya leo yakishafungwa siku mbili ya tatu, ndoa namna gani? Ndoa haipo, maana ndoa inafungwa kwa lengo lingine. Niko masikini kabisa, naongea ukweli mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na sikuhitaji kufunga ndoa kwa sababu ya pesa. Na hela sikuwa nazo. Na watoa ushuhuda mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mimi nilienda machinjioni nikanunua kichwa cha ng'ombe. Yaani nini? Kichwa cha nini cha ng'ombe? Kichwa cha ng'ombe. Na kilo 10 za nini za nyama. Na kilo 10 za nini za maharage. Soda hazikuwepo. Sikuwa hela ya nini ya soda. Bwana asifiwe. Lakini haina maana ya kwamba kwa sababu mimi nimekwambia kazi yangu kanisani ilikuwa ni kijana ambaye kanisa linaniheshimu. Ni mwalimu wa kwaya, mkuu wa huduma, mkuu wa nini? Mkuu wa kundi. Pia mchumba wangu ni mhazini wa nini? Kwa hiyo ni watu ambao tuko hai ndani ya kanisa. Kama tungehitaji kadi, tuchangiwe kadi, tulikuwa na watu wa kutosha. Hilo lingewezekana kama ni kadi. Tunasema mimi sitaki kadi. Nataka Nahitaji ufahari wa mimi kwamba nimeoa mwanamke ambaye sijachangiwa na mtu. Siwezi kuwa mwanamke wa kuchangiwa na mtu. Nahitaji kumuoa mwanamke kwa gharama zangu mwenyewe. Sihitaji mwanamke wa kuchangiwa na mtu. Yaani mimi natembea barabarani, watu wananiangalia, huyu hapo nani? Yaani kama sio sisi asingemuoa. Nikasema hapana. Nahitaji kuwa na mwanamke ambaye mimi mwenyewe nitamgharamia kwa namna gani? Kwa jinsi ninavyoweza, hata kitu kidogo. Basi nataka hivyo hivyo. Nikafanya nini? Nikaoa kwa mtindo huo. Sasa imefikia hatua fulani, tumekuja kanisani, viongozi wa kanisa walikuwepo, hawatambui hiyo nini? Hiyo ndoa hawaitambui. Wanasema ni uzinzi. Ndoa yangu ikawa nini? Uzinzi. Sema hapa sasa mtatosha, maana hapa imeandikwa. Yaani nataka nikwambie, kwa imeandikwa mimi ni mbaya sana. Sasa mmeenda penyewe. Ndoa yangu nimeenda kwa wazazi, nimetoa mahari, wazazi wamenibariki, wameniambia nendeni kwa amani. Mchungaji, mzee wa kanisa hapa nini kanisani, mzee wa kanisa, ndoa yangu unasema ni uzinzi. Hapa sasa utatosha. Hapa ni imeandikwa tu baba, hapa imeandikwa tu, na mimi kwa imeandikwa tu ndio mwenyewe. Nikasema hii ndoa yangu namna gani? Ni takatifu kuliko ya kwako. Baadaye kesi ikawa ni kubwa sana, ikaenda conference. Ikaenda wapi? Conference. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru mchungaji kutoka conference alikuja kanisani. Alipofika kanisani, Mungu ambariki sana Mchungaji Maiga, akaja kanisani akatamka, ehe, kesi yenu inawasumbua ni nini hapa? Tukasema 1 2 3 4, hii ndoa hajafungisha ndoa, mchungaji hakuwepo, mzee wa kanisa hakuwepo, alialika tu baadhi ya watu na ndugu ndugu huko. Mchungaji akawaambia, wazee wa kanisa, kweli mna akili nini? Hivi kweli mnasoma maandiko? Kwa mara ya kwanza ndio nimeshuhudia sasa ndoa takatifu. Hii ndoa ni takatifu. Hii ndoa ya kibibilia. Kwa mara ya kwanza ndio sasa nashuhudia ndoa ya kinini? Ya kibibilia. Wakabaki sasa wazee wa makanisa wafanya nini? Wameduaa. Nikamwambia mchungaji, unapoona mimi hapa tayari kanisa limenitenga, mimi ni mwalimu wa kwaya, nimeondolewa kuwa mwalimu. Mimi hapa ni mkuu wa huduma, nimeondolewa kazi, ni mkuu wa kundi, nimeondolewa, nimesimamishwa kwa sababu ndoa yangu haijaja wapi? Madhabahuni. Anafanya nini? Ana meremeta, ana meremeta. Hilo ndio limenitenga, lakini mimi nimetoa mahari kwa wazazi, wameniruhusu. Akamwambia hapo hapo, napoongea hivi vyeo vyake mara moja murudishie. Akatoa wito mchungaji. Natoa wito, vijana mlioko mahali hapa, usihangaike na suti, usihangaike na nini? Na suti. Eti kama unataka kuoa hadi mpaka suti. Wewe vaa nguo tu, vaa shati lako tu kama kawaida, vaa tu, umechomekea tu, umechomoa, wewe njoo. Akamwambia njoo kwenye SS, kwenye shule za Sabato hapa asubuhi tumalizane. Yaani wewe njoo hata kwenye shule ya Sabato tufanye nini? Tumalizane hapa. Msihangaike mambo ya makanuni huko. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, watu wengi leo, ndoa nyingi mnaziona, ndoa nyingi zimekuwa zikifungwa, lakini tena baada ya hapo zinaingia kwenye nini? Kwenye laana. Yaani ndoa yetu imeandaliwa ni kamati. Kamati yenyewe inaenda kukaa vikao kwenye nini? Kwenye baa. Wana kama tunakwambia sasa sisi hatupangiwi. Tuna mambo yetu. Yaani ndoa inapelekwa kanisani, baada ya hapo wapi? Kwenye ukumbi. Sio dhambi. Sio dhambi. Bwana asifiwe. Sio nini? Sio dhambi. Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba kumuona huyu mtu ambaye amefunga ndoa kama ya Isaka na nani? Na Rebeka, kwamba ndoa yake haitambulikani. Hapo ndipo sasa tunasimama. Ya kwako unaoniambia ya madhabahuni imeandikwa Yohana ngapi?
Unasema hii ni ya mila, hii ni ya upaganini.